Yaani pale likopo kama ngozi, yaani kama nimevashwa kitu mwili mzima, yale macho kukuangalia hivi siwezi, na maana wale nikopo nawaonaona wana niongelesha wao. Wewe kila unaloliongea mimi sikuelewi, huwa nawaangalia na wasikiliza wao. Unaona, na kama unavyojua shetani huwaga na nguvu, lakini na wanavyosemaga kwamba shetani kumpinga kwake kukimbilia katika imani ya Mungu. Shetani ndio wenyewe walitoa siri zao zile, na shetani pale pale likopo ipo. Kwa hiyo alikopo analalamika, kwa nini huyu anataka kutoa siri zetu? Kwa nini anataka kuwakomboa wenzake? Kwa hiyo shetani huwaga inatumia nguvu. Sasa nguvu ya shetani kutaka iweze ingia katika nyumba ya Mungu, ndio shetani pale anakuwa hana nguvu. Ila sasa unapoingia, uingie kwa nia ya kweli. Pale shetani atakuwa anakuangalia, anakuogopa. Hata kama we mganga inaganya anajaza watu si vilingeni sehemu mbalimbali, kwamba yule siku ya mwisho, unajua shetani anapokuteka wewe, kuna vitu anazunguka watu kupitia wewe. Sasa wewe unapoteza watu kupitia shetani. Shetani baadaye anakukimbia, unaondoka peke yako kwa Mungu. Kwa hiyo ina maana ukitaka shetani asikutawale, rudi kwa Mungu.
Moja kwa moja kutoka katika kanisa la Mbagala Mission Centre ambalo analichunga mchungaji kiongozi Dr. Bishop Magnus Mwiche ambaye ni makamu wa askofu mkuu wa kanisa la TAG na mchungaji kiongozi wa kanisa letu nzuri la Mbagala Mission Centre. Mimi naitwa Philip Lubango, ni mchungaji wake msaidizi. Siku ya leo tuna ushuhuda wenye nguvu, ushuhuda ambao Mungu amefanya mambo ya kushangaza na mambo ya kutisha. Siko peke yangu, niko pamoja na ndugu yangu ambaye atajitambulisha, alafu moja kwa moja tutaingia kwenye kipindi chetu kizuri cha ushuhuda wa kipekee sana. Najua unatamani ujue ni nani ambaye anaenda kushuhudia siku ya leo. Unatamani ufahamu ni kitu gani kitakachozungumzwa. Lakini nataka nikwambie usikilize mwanzo mpaka mwisho, maana kuna vitu vikubwa utajifunza na vitu vikubwa utakavyobariki maisha yako. Karibu ndugu yangu, ujitambulishe.
Kwa jina anaitwa Omar Moshi, ni mkazi wa Mbagala.
Asante sana ndugu yangu Omar Moshi. Leo tuko na ndugu yetu Omar Moshi. Kwa nini tuko pamoja naye na ni ushuhuda gani ambao anaenda kuutoa siku ya leo? Tutafahamu wote pamoja. Sasa ushuhuda wa leo ni ushuhuda wa tofauti sana, ushuhuda mkubwa sana. Tuko katika kipindi cha miaka 13 ya moto wa uamsho. Pamoja na Bwana tutatenda makuu, tunatenda makuu, tutaendelea kutenda makuu pamoja na Bwana. Sasa ushuhuda huu ni ushuhuda wa ndugu yangu Omar, na ni ushuhuda Omari atatuelezea ushuhuda wake na ataeleza mambo mbalimbali katika kipindi hiki cha ushuhuda. Nami ni wakati wangu sasa kumpa nafasi. Ndugu yangu Omar, utuelezee ushuhuda wako wa maisha yako, ni vitu gani umekutana navyo, ni vitu gani umevipitia. Karibu sana.
Katika maisha yangu kuna kipindi nilipata safari kwenda kisiwani katika maisha ya kutafuta riziki ambayo katika mambo ya uvuvi na kibiashara biashara, samaki, pweza na kadhalika. Sasa kule nilipofika, kuna siku baada ya mwezi mmoja kufika pale nikaotaga ndoto wakati nimelala. Kuna mwanamke amekuja akiwa na mwanawe, halafu akaniingia katika njia ya kimapenzi, ni moja kama mahaba. Siku hiyo, kuanzia siku hiyo nilivyoamka asubuhi, nikawa mawazo tena yale ya kibinadamu ya kawaida akawa hakuna. Ikawa kila siku yule anazidi kunijia. Na nilipotoka pale kurudi nyumbani, ikawa tena ile nuru ya kibinadamu mzuri hakuna. Ikawa siku ninapolala usiku nikiota kitu kinakuwa vile vile. Na huwa anakuja ananielekeza, kitu fulani usifanye, kitu fulani fanya. Na ukija kuangalia nikikosa kufanya basi napata madhara, na nikikifanya naenda vizuri. Ikaendaenda sasa ile hali ile, matokeo yake akawa anazidi kunibana katika ule utu wa kibinadamu, anaingia katika njia zile za kimahaba. Ina maana mpaka wanawake ile kuangalia usoni nilikuwa siwezi. Wakati kipindi hiko wanawake nilikuwa natembea nao kama kawaida, lakini ikaenda ikaendaenda ile hali, matokeo yake nikatoka pale nikaenda kwa mzazi wangu kwenda kutembea. Nilipoenda kumtembelea kule, nikamsalimia, nikarudi.
Nilivyorudi nikaendelea katika mizunguko yangu, ile hali ikaenda tofauti, ikaenda tofauti, matokeo yake sasa ikabidi mimi nipelekwe kwa mganga. Kupelekwa kwa mganga, kufanyiwa kule madawa hivi na yale, labda lile tatizo litoke mwilini mwangu ili nikae katika usalama. Lakini kipindiko hata kama kabla kwenda kule, huyo shetani mwenyewe alionivaa, ina maana hata kama mtu akiwa anakuja kule nje, nguo yoyote aliovaa ananioneshea. Na nikaenda nikumwangalia ndo vile vile. Baada ya kwenda kule kwa mganga kurudi, akasema anataka uganga. Sasa pale tukakaa tukajadili, tukasema huyu mwache kwanza atulie, ahangaike, akishapata pesa tufanye nini? Tufanye huo uganga. Akasema sawa, tukaweka nini jambo la imani, kwa sababu kila kitu kinaendana na imani ya Mungu. Tukaona kwa sababu wenyewe wanavyosema kwamba uganga sio haramu, tukasema sawa, haina tatizo. Tukakaa katika kujitafuta, ile hali ipo vile vile, lakini na mafanikio yale huwa yanakuja na kutoka. Matokeo yake kaona huu sio uganga, wacha niondoke zangu niende nikamtembelee mzazi wangu shamba. Baada ya kwenda shamba kule, siku hiyo naenda zangu dukani narudi, nikasimama sehemu. Nikajikuta kwenda mbele siendi wala nyuma sirudi. Sasa nikajiuliza hapa kuna nini? Nikimbie nifanyaje? Nikasema mimi na makosa gani? Wacha niende. Na kwenda na kwenda na kwenda, kufika sehemu nikakuta pale nimeishiwa nguvu. Nikakuta kama aina kama vivuli vivuli hivi vya viumbe viumbe, lakini waonekani kama kiumbe moja kwa moja, naona kama mfano wa kimvuli vimejaa pale. Sasa pale mimi nikaishiwa nguvu ghafla, nikawa naenda huku najiburuza porini huko shambani, naenda huku najiburuza, naenda huku najiburuza, baadaye nikajikuta kama nimesimama. Yaani ule ufahamu wa binadamu upo, lakini ile tendo la kujiamuru siwezi. Hivyo pale nilivyosimama nikaamrishwa nigeuke hivi. Baada ya kugeuka hivi nikamkuta mwanamke mrefu kavaa nguo nyeusi ila kajitanda kitambaa cheupe kichwani. Akaniamuru kimbia. Pale nikapita na kimbia mpaka kwenye kibanda changu. Hapo hapo sasa usiku wakaja. Katika kuja kwao mimi nilikuwa nimelala pale, kwa sababu unajua shamba unajenga viuchanja ambavyo vile vya miti miti vile, unatulia tu unamwomba Mungu unakaa. Baada ya kuja wale mimi nikanyanyuka. Katika kunyanyuka nikaangalia naona kama moto hivi unawaka hivi. Ule moto ule mimi nikasema hapa kuna nini na mimi na makosa gani? Nikimbie niende kwa baba? Maana baba alikuwa hakai mbali na mimi, hata kama nikiita ananisikia. Au nibaki hapa hapa? Nikasema waache, kama wao watu wabaya Mungu mwenyewe anajua. Mimi nikakaa. Ndio kama wenyewe wanavyosemaga uganga imani, bila imani uganga upati. Na maana yeye alianza kunikombaini muda mwingi ili anitumie katika kazi za kishetani. Mimi nikakaa, nilipokaa pale akaja. Alipokuja akajibadilisha sura, akajifanya kama sura ya mamangu mzazi. Na alikuwa mwanamke na wanawake wenzie wakawa wanamuita jina la mama. Fulani, fulani. Akanishika mkono akanipakaza mafuta ina kama marashi hivi. Alafu akaniambia toka nje, Malkia akuchukue. Mimi nikatoka nje. Akaniambia simama hapo, nikasimama. Wakati wao wale wananiongelesha vile, na kuna kiumbe mwingine pembeni yupo ambaye simsikii. Ila wale wanatumia kama ina vimvuli. Yule mwingine aliyojificha sauti yake huisikii, ila wanatumia kama vimvuli tu. Basi pale wakanisimamisha na wakaniamuru ingia ndani, nikaingia ndani nikakaa. Nilipokaa kwenye ule uchanja wakaniambia simama, yule wa nje yule ananiambia usisimame, kaa hapo hapo. Nikakaa kwenye uchanja. Basi pale pale likaingia dudu kama paka hivi ubavuni. Dudu lenyewe sielewi lilivyoingia ubavuni kwangu, basi moja kwa moja pale ndo akaanza ile michezo michafu ya kufanya mapenzi kama na mwanamke. Ikawa kila wakati na kesha, kila siku ya Mungu kule nakuwa na kesha kila siku na mwanamke, na sio mchana sio jioni, muda wote mchana akija huwa ananitumia picha. Kwa sababu kashanivaa mwili mzima na ni control, mimi nikawa sina hata nguvu, afu nikawa hata sisemi kwa watu. Nikijaribu hata kama kusema niseme basi nabaki hivi, nashindwa. Ikawa muda wote mchana akija basi mimi nakupo pale kama kuna vitu ananilewesha, nakupo najua kama nipo na mwanamke, nikiingia ndani nafanya yale matendo machafu natoka.
Sikia watu muda mwingine wanaongea viumbe, unasikia yani kama wanamwamkia mtu, sijui ndio mwalikia wanamwamkia, shikamoo mama. Nasikia mara basi hivi na hivi, mara unasikia udi unanuka, maudi yale yananuka nuka pale. Muda mwingine unaona tu viumbe wanapita tu cha kutokana washanijenga ili niwe wao, na kawa sina nguvu. Kama unavyoona mzazi akimjenga mwanawe katika kumsomesha ili baadaye maisha yake yawe ya kumsaidia mwenyewe au ya kujenga maisha. Na maana na shetani hivyo hivyo katika kumtawala mtu, kwanza anaanza kumjenga ili amcombine, amcontrol kwa kila kitu. Kwa hiyo mimi nikawa sina nguvu ya kuweza kujipinga lolote juu yake. Ikaenda pale maisha pale, mimi nikachoka, nikashindwa, nikaona maisha magumu, ikabidi nitoke pale shamba, nikarudi zangu nyumbani huko Dar es Salaam. Nilipofika huku kila nikikaa na kutokana tokea awali ushaambiwa kwamba huo ni uganga, mimi nikaona hasa hali hii bila kukosa kukubali uganga itakuwaje? Itakuwa sio vizuri. Nikaenda kwa mganga mmoja mwingine. Alivyokwenda akaniambiaje, sasa ndugu yangu, kutokana wewe hapo ulipo una majini na wewe ni mganga, ubaki hapa tutibie tibie, yaani usaidie saidie kazi mpaka baadaye na wewe uje ufungue ofisi yako. Nikamuitikia sawa. Wakati huo pale hata kama akija mgonjwa pale, mimi nikimwangalia najua matatizo yake. Halafu namwangalia yule mganga yule ambaye aliyosema kwamba wewe ubaki hapa, yule mganga nilomwendea yule mwenye kilinge chake mwenyewe. Akisema yule tatizo lile lile, basi na mimi wakati huo nishalijua huyu tatizo lake nini. Nakaa kimya. Sasa pale sikukaa, ila yeye ushauri wake niliondoka nao pale akaniambia oa mke, la sivyo kaka utakuwa haupati watoto na la sivyo utapata tabu. Mimi nikasema hapa analishika hili limoja tu la mke, mimi swala la uganga siataki. Nikaondoka zangu. Yule dada hajaniona tena mpaka leo hii ninavyoongea sikuenda. Nilipofika sasa nyumbani, nikaanza sasa katika maisha kutafuta riziki, nikatafuta pesa, nikawaita wazazi, jamani, mimi sasa hivi nishakuwa mkubwa, nataka nioe. Kutokana na yale mateso, yale mahaba ya kila siku ni magumu mno, kwa sababu inafikia hatua hata muda mwingine kila mwanamke ukipita njiani unamuona mzuri, alafu mimi ule uwezo wa kusema mwanamke nimchukue nishare naye sina, na kuwa na yule yule tu. Ndio maana yule jini, ndio maana yule dada akaniambia oa mke. Sasa mimi pale ikabidi moja kwa moja niende nikaoe mke. Nilivyooa mke nikakaa naye pale vizuri nyumbani. Nilipotoka pale kwenda kukaa sehemu nyingine, ikawa sina tena nuru na yule mwanamke na furaha. Kila siku mateso, kila siku shida, mpaka tukatoka hapa nikauza vitu tukaondoka, tukaenda shamba. Tulivyokwenda shamba tukakaa, nikanunua shamba karibia eka 4 ambazo za mikorosho kuunda. Tulivyounda unda ile mikorosho, vita ile ile tu, na yule mnyama bado yupo, na sio kama labda yupo anakaa, yani hata kama ipo mbali, lakini ile sauti yake ninavyoongea hapa ndo kama ninavyoongea naye. Unaweza kusikia Omari hapa hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi, lakini hakuna mtu anayejua zaidi ya mimi mwenyewe tu yale maumivu. Sasa yule mwanamke pale tukakosana, akadai talaka kwenda kwao. Baada ya kwenda kwao yule mwanamke, mimi nikabaki pale, nikarudi huku nyumbani. Nilivyorudi nyumbani sasa ndo nikabidi niende wapi? Kwa mtaalamu tena. Tukafanya hiyo sherehe pale, nikafungua hiyo kazi ile. Hiyo kazi hiyo nilianzia tu kuweka ili mradi baadaye nije nifungue rasmi pindi nitakapokuwa na mke, kwa sababu wenyewe walisema usifanye kazi kwanza mpaka uwe na mke, ila fanya usaidie saidie watu mpaka baadaye utakapokuja kuwa na mke utafungua rasmi moja kwa moja. Sawa, nikaweka pale kile kazi zao, nikaweka weka sijui mashuka yao, sijui makaniki, sijui nini na nini, kila kitu, sababu wenyewe wanapopandisha ile ndio yani mfano wake unavyokuwa mganga, sio mpaka uchukue udi nikupe siri ya uganga, sio mpaka uchukue udi ndio useme pale jini anapandisha. Hapana, mganga muda wote ule jini anakuwa naye, hata kama bila udi anaweza akakwambia shida yako, anaweza akakuelekeza lolote. Ile pale ni kama nakshi ambayo ya kunogesha mtu apate kuamini pale udi ndo anafanya apandisha. Hapana, ndo kama yale madudu nimekwambia muda wote yananyongelesha kwamba ina maana yale muda wote yapo ndani yako. Unaona bwana. Na kuna mengine anakuwa anafanyika kwamba wewe anakwambia usiseme, ni siri yako. Kwa hiyo ina maana wewe ukikubali sasa ile kuzambi wenzako kuwadanganya, ina maana moto unakuwa wako, baadaye shetani anakwambia hilo kazi umetaka mwenyewe. Hakika yeye ndo alokuingiza kwenye nini? Kwenye mateso. Kwa hiyo sasa mimi pale nilipokaa wakawa wanakuja watu na wasaidia saidia pale na watengeneza tengenezea, wengine wanasema da, bwana amenisaidia, Wengine wakiondoka ndo moja kwa moja rudi, kama unavyojua kazi ya uganga. Mwingine akishaenda kwa mganga, akishafanya yake moja kwa moja. Sasa mimi pale ile kazi kunafanya huku naumia. Maumivu kwanza nafikiria mazingira magumu, napata shida, naenda napata hela kwenye kazi narudi, afu ushauri mzuri siupati.
Shikilia hapo hapo, umeeleza vizuri sana. Nataka nifahamu. Umesema ulianza kazi ya uganga.
Nilikuwa nimeianza na nimefanya. Na hata kama ukiwa labda uamini, naweza nikakuletea hata watu ambao kwa kukuaminisha wewe upate kuamini nalokuelekeza.
Kwa hiyo kuna watu ambao walikuja kabisa wanahitaji msaada na ukawahudumia kama mganga.
Ni kweli.
Na umesema kwamba kuna roho ambazo zilikuwa kuna mapepo majini yalikuwa yanakuambia mambo ya watu ndio unawasaidia.
Bila hivyo huwezi kufanya uganga. Yaani uganga wenyewe shetani linaanza kukuandaa, lakini wenyewe wanasema kwamba shetani linaanza kukuandaa tukia tumboni kwa mama yako. Ina maana ile ni asili kutoka kwa baba na mama. Unaona? Na ndio maana hata mapepo mengine yote yanakaribia kutokana na nani? Na baba na mama ndo chanzo cha asili. Sasa ukiingia katika imani kwamba shetani kama shetani, ina maana hata kama wewe baba, wewe mama, wewe nani, yeye anapokujaza katika ile imani yake, kusudio lake afanye yale yake, lakini kuna mengine itakuwa wewe unaongopea wanadamu wenzio.
Na ulifanya hiyo kazi ya uganga kwa muda gani?
Ile pale nilipochukua ile jukumu nilifanya kama muda wa miezi 6. Sasa nikiangalia naona mimi hakuna mwelekeo mzuri wa nuru. Nikiangalia vijana wenzangu, afu nikiangalia umri wangu, afu nikiangalia furaha yangu ndoa sioni na mwanangu hayupo, nikaona hapa hii sio kazi. Haya ni maumivu. Nikaona bora sasa niachane nayo niondoke zangu mbele.
Ulifanya maamuzi ya kuachana nayo, na ulipofanya maamuzi ya kuachana nayo kitu gani kilikutokea?
Ikawa yule kiumbe bado yupo haniachii. Nataka kama nishike hela, hela haikai.
Alikuwa anakuambia nini? Alikuwa anakuambia urudi? Alikuwa anakuambia uendelee kuifanya hiyo kazi, au ni kitu gani alichokuwa anakidai kwako?
Alikuwa ananiambia wewe ni mganga tu, popote utakapokwenda sisi tupo. Hata kama uende China uende wapi. Nikamwambia sasa mimi uganga huu nimeuomba wapi? Na mimi nimeenda kwa nani? Wakaniambia hii ni asili kutoka kwa baba yako na mama yako. Na kingine kabisa kule kule kisiwani ulipokwenda ndipo ulipomchukua huyo jini Maimuna. Na ndio alokuvaa mwili mzima na ndio anakukusumbua huyo huyo.
Sasa natamani hiyo siku ya Jumapili usiku ndio siku ambayo tulikutana pamoja na wewe, na ilikuwa ni usiku wa ajabu sana, kwa sababu ni kawaida sisi Jumapili tunamaliza ibada mchana. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wachungaji kuanzia saa 1 sio rahisi kuwapata. Lakini usiku ukaja. Hebu nielezee hiyo usiku ulipokuja ni shida gani iliyokupata nyumbani iliyowafanya mtafute kanisa?
Sahihi kabisa. Ni matatizo hayo hayo ambayo ya mapepo ya mashetani ya uganga. Ina maana kwamba nilikuwa katika hali ngumu. Wakati huo nilikwenda huko kuna mwanamke huyo nilikwambia mama watoto wangu. Kule kule wale wale wakaniambia achana naye huyo. Kutokana na nini? Na mazingira. Wale wale waliniachisha kule, yule akaondoka kule na yule alizaa na mwanamume mwingine, lakini na wale wale wakanirudishia yule, alafu vile vile wale wale wakaniambia achana naye, rudi kaanze maisha mengine nyumbani. Sasa nilipofika nyumbani nilikuwa na hela kama kiasi cha 800,000. Nikanunua, nikabadilisha mazingira kidogo, kwa sababu walikuwa wananibadilisha badilisha maisha, nafanya maisha hapa naharibu kusudi nikae chini nitibie. Sasa mimi nakopo nabishana nao. Najenga maisha na haribu, naanza tena moja, najenga maisha na haribu. Matokeo yake sasa hapa niliporudi zile hela nikanunua baadhi ya vitu, mazingira yale na hela zilizobakia mfukoni, wakaniambia kutoka naona tuzalau, sasa utaona. Ikawa kila siku namfikiria yule mwanamke yule. Sasa sielewi kama yule mwanamke kuna nini kingine au ni wale wale. Lakini shida wenyewe wakasema ndio wao wao. Mimi nikawa namaliza hela kila siku kwenda kunywa pombe. Kila siku na kunywa pombe kusudi yale mambo yatoke. Kumbe ndo kwanza wanazidi kuniumiza. Matokeo yake zile hela zikaisha, nikauza vitu vya ndani vyote. Wakaniambia unaona, sisi tunakwambia hapo hapo kae chini utibie. Sasa leo wewe ushatukubalia kama sisi ndo waganga waganga. Sasa nenda kanunue vitu, ndo nikaenda dukani, nanunua vitu, naweka pale, mara ukaenda siku kwa mganga, si bwana, Hebu angalia huyu mganga si mganga. Yaani mimi wale ndo wananituma, wananiambia nenda kwa mganga ukathibitishe ili upate kuamini na wewe ufanye kazi. Kwenda kule nikaonyesha zile kazi zao, wanasema huo ndo uganga, sijui hayo ndo masubiani, hayo ndo walimu, au si ndo kina Makata, sijui kina Maoka, sijui kina nani, fanya kazi. Sawa. Mimi nikatulia, katika kutulia kuchukua vile vitu kuweka, naona nazidi yale mambo kuja mengine tofauti. Nikawa ni sijielewi elewi, nakaa ndani mazingira magumu.
Unakaa ndani nyumbani.
Mazingira magumu. Sasa nikaona haya ni mambo ya kichawi. Mimi hayanifai. Haya mambo yana wenyewe. Sijui kama mtu mwingine kama angeweza kuvumilia zile shida ambazo nilizopitia.
Tuelezee zile shida, ni mateso gani yale?
Ni mateso ambayo yanahitaji imani. Kwa sababu kitu ambacho hujakiomba, huwezi ukafanyaje
Kakifanya kwa amani.
ukakifanya kwa amani. Kwa ambaye alienda kukusudia, ina maana singefika hapa. Yule ambaye alikukusudia kutiania kwenda kuomba lile jambo, sinabidi alivumilie, sikashaelezewa shida zake, bwana hasari yake kitu hiki hivi na hivi na hivi. Ikifika muda fulani wewe inabidi ukae hivi, muda fulani ukae hivi. Ina maana yule sana anajua masharti yake kwamba alienda kukitaka. Sasa mimi kile kitu sijakitaka, na ndio maana nikawa napingana navyo vyote.
Tuambie mateso walioyaleta kwako, ulikuwa unateseka, ni hali gani uliyoteseka? Maana mateso gani uliyokuwa unayapata? Kwa sababu siku ile usiku mama yako mzazi alikuwa anakuambia, amesema kwamba umekaa kwenye mateso ndani ya miaka 12. Alafu amesema ulikuwa unakaa ndani ya nyumba utoke nje, ulikuwa kama msukule. Na nakumbuka hata siku ile ulivyokuja usiku ule kanisani, ulikuwa nywele nyingi zimejaa, sasa hivi umenyoa, lakini ulikuwa hata yani umeharibika hata usoni. Sasa nataka nijue ni mateso gani uliyoyapata kupitia hiyo hali ya kuasi na kukataa kufanya nao kazi.
Mateso unapitia, mfano hata unapokwenda kufanya kazi kule wanakuachia, unatafuta pesa unapata, ila zile furaha zako zote ambazo unazozihitaji wewe wanazifunga, inabidi wao wafuatishe vile wanavyotaka wao, na wanavyotaka wao wewe huwezi kuvitaka, ambao wewe wale hujawakubali. Ndio hapo unalazimika wewe umie. Mfano wake umefika umekaa ndani kama hivi ta hivi, sasa hapo unataka labda uende nje au nyanyuki. Sasa kama ukitaka kwenda kununua kitu chochote cha maana kile kinafungwa, ila pombe unakuta unamlishwa, unatoka, unakunywa, unacheza mziki huko, unarudi ndani.
Wanakuruhusu uondoke. Ni vitu gani vichafu na vya uovu walivyokuwa na kuruhusu vifanye?
Pombe matokeo yake nikawa navuta masigara, bangi, unaona. Ila zile pale bangi nilikopo najicontrol mimi kusema labda yatoke.
Hivi katika kuvuta bangi, kutumia vile ambavyo uliviona ndio msaada wako wa kutoa kutoa yale mapepo na mashetani, ukasema bora nivute bangi. Bangi ilikusaidia?
Bangi kunisaidia, isipokuwa solution ilikopo mke. Mke ndo kidogo alikopo, ingawa naumia, lakini mke alikopo kidogo kuna unafuu. Kwa hiyo ina maana mke akiwa yupo kabisa ndo naumia zaidi.
Sasa nataka uniambie siku ile ulipokuja kanisani, niambie ulipofika pa kanisani ulikuwa unajisikiaje?
Kwa najisikia vibaya, alafu kule sasa nilikopo napigwa vita huku nisije.
Walikuwa wanasemaje?
Walikuwa wananizuia kwamba huku nisije, ina maana nilikopo natumika nguvu, alafu mimi kule nilikopo sipataki, nilikopo natamani kama nije nilale hapa hapa. Nilipofika pale getini nikaona vimvuli vimesimama hapo juu ya turubai hapo nje hapo, vinaangalia kule nje nilipokuwa mimi. Vingine nikavikuta juu ya gorofa vimekaa, ofisi, vimvuli vinaniangalia na vinanisemesha.
Ya ofisi. Vilikuwa vinasema maneno gani?
Maneno hayo bwana wanasema wewe hutofanikiwa.
Sawa. Walikuwa wanasema hutafanikiwa. La, sasa nataka nijue kipindi kile ulivyoingia humu ndani na ulipoanza kupata, unakumbuka kwa sababu siku ile ulipofika tulikutana, ulinikuta hapa ofisini na ulikuja pamoja na mama yako, na mama yako akanielezea shida yako, na hata nilipokuwa naongea na wewe ulikuwa kama vile akili zako hazipo, mpaka nakwambia nitazame mimi. Hebu niambie ni kitu gani kilichokuwa kinakufanya hata usisikilize maneno ambayo nilikuwa nakwambia?
Yaani pale likopo kama ngozi, yani kama nimevashwa kitu mwili mzima, yale macho kukuangalia hivi siwezi, na maana wale nikopo nawaonaona wananiongelesha wao. Wewe kila unaloliongea mimi sikuelewi, huwa nawaangalia na wasikiliza wao. Umeona? Kitu kikubwa tu kwamba namshukuru Mungu ile nguvu ya kuipata kuja hapa. Na nilivyokuja hapa, ina maana kidogo hata kule Kuna nuru kidogo ipo.
Sio rahisi kutoka kwenye hali ya uganga, sio rahisi kutoka kwenye hali ya uganga. Ni nguvu ya Yesu tu ndiyo inayoweza kumtoa mtu kwenye hali ya uganga. Maana kuna vita inayomfuata mtu, shetani bado anamwinda yule mtu, lakini mpaka unamwona sasa hivi anaendelea vizuri ni kwa sababu Mungu anaendelea kumsupport na kumshika mkono kwa sababu alifanya maamuzi sahihi. Alifanya maamuzi sahihi. Sasa nataka uniambie, kipindi kile ulipokuwa unafanyia maombi ulikuwa unajisikiaje?
Kipindi kile nilipofanyia maombi, nilipokuja hapa,
Yes, usiku.
usiku ule nilipokuja hapa, ndio ile kama nilivyokuambia yale maviumbe yale ndio yalikuwa pale sasa yanatoa siri zote zile ambazo vitu vilivyofanyika. Unaona, na kama unavyojua shetani huwaga na nguvu, lakini na wanavyosemaga kwamba shetani kumpinga kwake kukimbilia katika imani ya Mungu. Shetani ndio wenyewe walitoa siri zao zile, na shetani pale pale likopo ipo. Kwa hiyo alikopo analalamika, kwa nini huyu anataka kutoa siri zetu? Kwa nini anataka kuwakomboa wenzake? Kwa hiyo shetani huwaga inatumia nguvu. Sasa nguvu ya shetani kutaka iweze ingia katika nyumba ya Mungu, ndio shetani pale anakuwa na nguvu. Ila sasa unapoingia, uingie kwa nia ya kweli. Pale shetani atakuwa anakuangalia, anakuogopa.
Asante sana. Kuingia kwa nia ya kweli, maanake kuingia na kuendelea na kudumu pasipokuwa na nia ya kurudi nyuma. Asante sana. Siku ile ulipofanyiwa maombi, siku iliyofuata uliamua kuja na vitu vyako ambavyo ulikuwa unavifanyia uganga. Vile vitu ulivyokuja navyo, nakumbuka vile vifaa, kulikuwepo na kitambaa cheupe. Kile kitambaa cheupe kazi yake ilikuwa ni nini?
Kile kitambaa cheupe wenyewe wanatumia kama ni majini ambao wa baharini, ni ambao wale mashehe wa kitabu. Ndo pale anakichukua kile kama ni tambiko kwamba yeye ni mwalimu afanye nini kazi ya uganga.
Na kile kitambaa cheusi kazi yake ni nini?
Cheusi ni kama majini wale ambao watu unakutaga waganga wengine uani kwao wanaekaga vibanda, sijui vinyamkela, sio vibwengo, sijui michela, sijui kina maoka, sijui makatani, sijui watu wa misituni misituni. Ni watu wa majini ya bara. Na kile chekundu ni majini chekundu kile ni kwa ajili ya majini yao hao.
Kitambaa chekundu.
Kuna wabara na kuna wapwani. Ina maana kama unavyoona familia, kuna Wanyamwezi, kuna Wangoni, kuna Wangindo, kuna Waluguru, kuna Wazalamu, kuna Wachaga, na wale ndo asili zao ndo zile. Kwa hiyo kimana pale nakupo kama umewaabudu wao, hujamwabudu Mungu.
Kwa hiyo vile vitambaa vina maana na vina kazi zake.
Vina heshima yake.
Na vina heshima yake. Okay. Na kuna vitu vingine ulikuwa na chumvi. Hebu nielezee vile vifaa vyote ulivyokuwa navyo na kazi zake ni nini?
Pale ndo vilikuwa katika ndani ya kazi. Pale kuna chumvi, kuna ubani Mashtaka pale, sijui kuna peni katika kuandika kumwelezea mtu shida zake, na kuna nini pale, kuna marashilozi, kuna ule pale zafarani ile. Ina maana chumvi kazi yake katika labda mtu mwenye shida anataka kufanyiwa uwangu, ndo anaweza kuitumia ile pale ile, yani katika kumwangua au kumfungua, wenyewe jinsi wanavyotumia. Kwenye kufanyaje? Kumfungua. Kumfungua kwake ndo unatumia ile chumvi kuvivunja vile vitu vichafu. Wanamaanisha kwamba kama dunia na bahari kubwa nini? Kubwa bahari. Sasa kama kubwa bahari, uchafu wote utoke kupitia nini? Chumvi ya nini? Ya mawe. Sasa chumvi ile pale ya mawe, kuna vitu vingine hapo pia inabidi uchukue uvichanganyie ili mradi yule mtu ufanyaje? Umuokoe.
Kwa nyinyi waganga mnatumiaga chumvi. Na hiyo chumvi ina kazi yake.
Chumvi na kazi yake, na chumvi ni kitu kikubwa sana.
Ulipokuja hapo ofisini kipindi cha maombi, kwani ili yale mapepo yatolewe sisi tulitumia chumvi?
Ulitumia imani ya Mungu. Na ndio maana hata mwanzo narudia tena nikasema kwamba ukitaka kumshinda shetani, shetani ni mkatili sana, na shetani yoyote hana huruma. Hata kama we mganga inaganya anajaza watu sijui vilingeni sehemu mbalimbali, kwamba yule siku ya mwisho, unajua shetani anapokuteka wewe, kuna vitu anazunguka watu kupitia wewe. Sasa wewe unapoteza watu kupitia shetani. Shetani baadaye anakukimbia, unaondoka peke yako kwa Mungu. Kwa hiyo ina maana ukitaka shetani asikutawale, rudi kwa Mungu.
Wow, ukitaka shetani asikutawale, rudi kwa Mungu. Kwa hiyo umegundua kwamba jina la Yesu, kwa sababu nilivyokuwa nakufanyia maombi nilitumia tu jina la Yesu. Umegundua kwamba jina la Yesu ni zaidi ya vile vifaa vyote ambavyo ulikuwa unavitumia.
Vile havina faida yoyote isipokuwa ile pale ni kama dunia. Sasa dunia ile wewe mwenyewe unafanya ile kazi, unapata maumivu. Alafu hapo hapo wenzako unawadanganya. Alafu kesho wewe unarudi kwa Mungu. Siku unakufa yule yule shetani anasema yeye anaokoa watu, lakini siku unakufa hawezi kuirudisha roho yako. Matokeo yake pale pale anakuaga pale pale. Uko unapokwenda utajua mwenyewe.
Nilifurahi sana. Tunaendelea na maombi kwa ajili ya mkutano mkuu ambao utafanyika Dodoma. Katika maombi yetu ya jana nilikuona jana huko kanisani kwenye maombi na nikakuona ukiwa naomba. Ulikuwa unajisikiaje?
Pale nilikuwa najisikia faraja kwa sababu unajua kuna kipindi nilitokaga katika mambo yale yale, nikaingiaga hapa hapa. Hapa nikajikuta nipo msafi, afu nikajiamini, nikawa na furaha, naona, nikawa naona hapa mimi ni msafi. Sasa niogope nini? Nikawa siogopi kufa, nikawa siogopi chochote, pesa nikishika inakaa, kila kitu ninachokipanga kinakaa. Mimi nikijisikia kinywaji nachukua tu soda na kunywa, naishi vizuri. Matokeo yake kutoka pale sasa kwenda tena huko katika maisha mengine ya shamba, ndio mambo yale tena akarudi tena. Ndio maana nikasema kwamba ukitaka kumpiga shetani, ukiingia katika nyumba ya Mungu, ingia moja kwa moja.
Asante, asante, asante sana ndugu yangu Omari. Huu ni shuhuda, ni ushuhuda mrefu sana. Ni ushuhuda mrefu sana, lakini ushuhuda ni mzuri sana unaoonyesha uwezo wa Mungu wetu na namna ambavyo Mungu anawapenda hata waganga wa kienyeji. Na anawaita kutoka katika hali zao za kumtumikia shetani na kuja kumtumikia Mungu. Na nataka nikuulize swali. Unajisikiaje sasa hivi? Maisha yako yale ya zamani na ya sasa hivi, kuna utofauti ambao umeuona?
Kwa hapa nilipo, kwa hatua ambayo nilofikia hii ya juzi kufika hapa, au kwa hatua ya mizunguko nilofikia, ina maana hapa kama nikiendelea katika msemo ule ule kwamba nisirudi nyuma, nitakuwa vizuri zaidi.
Wow, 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 wow. Mungu ni mkuu sana. Mungu ni mkuu sana. Sio rahisi kutoka kwenye hali ya uganga wa kienyeji mpaka kuwa kijana mzuri namna hii na mtumishi wa Mungu. Kwa kweli ni jambo kubwa ambalo Mungu amelifanya katika maisha ya ndugu yetu Omari. Nataka ni muulize Omari swali la mwisho. Una neno gani kwa ajili ya waganga, wachawi na watu wote wanaomtumikia shetani? Una jambo la kuwashauri?
Kwa shauri kwangu kwamba wajue kwamba kuna kufa, na kabla hujakufa inabidi umrudi kwa Mungu. Sasa ukifanya hizo kazi ambazo tofauti, kesho na kesho kutwa unapoondoka usije ukapata tabu mbele unapokwenda. Hakika Mungu yupo na Mungu hapendi tudanganyane. Inabidi ukosoe matatizo Ili watu wakae pasipokuwa na matatizo, tukuishi kwa amani. Tumrudie Mungu ili tuishi vyema. Utajiamini, utastawi kiurahisi, hakuna kipengele kingine chochote zaidi ya kumkimbilia Mungu, ni hayo tu basi.
Wow. Wow. Mungu ni mkuu sana. Mungu anaweza mambo makubwa sana. Nataka nikuulize swali la mwisho tu. Hebu niambie, sasa hivi umeachana na mambo ya uganga na ndio ilikuwa kazi yako ya zamani. Nataka uniambie una nguvu ya kufanya kazi gani?
Kwa kazi ninayotaka kuifanya kwamba mimi mwenyewe huwaga nafanyaga biashara. Huwaga nauza samaki, naona natembeza, naona. Na hiyo kazi ambayo mwenyewe ndo nimeizoea. Ndo kazi hiyo hiyo ndo ambayo nilozoea. Hiyo nyingine yote mwenyewe neema zake Mungu atakazoleta nitazipokea.
Amen, amen. Kumbe umeachana na hiyo kazi, lakini kuna mambo ambayo unaweza kuyafanya. Asante sana. Mimi naamini ya kwamba hiki ni kipindi ambacho kitabariki watu wengi sana. Na kwa namna yeyote ile Mungu akiendelea kukubariki kwa ajili ya maisha ya kijana huyu, wewe usisite kuwasiliana na sisi, tuko tayari kupokea msaada wote ambao utauona kufanya kwa ajili ya maisha yake. Kama ushuhuda huu umekubariki, naomba ushare na kwa watu wengine. Mungu akubariki sana. Ni ushuhuda ambao umetoka katika kanisa la Mbagala Mission Center ambalo analichunga Dr. Bishop Magnus Mwiche ambaye ni makamu wa askofu mkuu wa kanisa la TAG. Karibuni sana, tunapatikana Mbagala. Tukutane kwa ajili ya kipindi kingine. Asante.